So hey guys, kujeni niwaambie story about venye a boy fulani kwa friend group yetu tukiwa campus tulimfunganishianga kwa room na dem a whole night, usiku na mchana hadi kitu saa 6, na kufanyia hata hakushika udem. Like udem alikuwa amecrush huyu boy, hata ndo alisuggest tuende tuwafunganishie kwa nyumba ndio huyu boy amuone sawa, like aone kama huyu boy atamfanyia anything, but huyu boy hakumfanyia anything. Huyu boy ni straight nini nini, but ni wale watu wanakuanga shy. Kujeni niwape story. So tukiwa campus we had this friend group yenye, so unajua friend group za campus zinakuanga zile za ni boys na girls. Like unaweza pata kama mimi niko na boyfriend na best yangu ako na boyfriend, hivyo hivyo unapata sisi kama friends ama classmates tuko na friend groups like ya mix ya madem na boy. Unaweza pata madem tuko sita na maboy wako sita ama watano ama wanne, like hivyo tunakuwa friends, ile real friends wenye tunasaidiana nini, tunaenda kusalimiana hivyo hivyo. Sasa kwa friend group yetu kulikuwa na this man, alikuwa ameiva, anakaa vizuri, ana dress vizuri, but alikuwa shy. Alikuwa anaogopa mademu. Yaani ule mwenye hata unaona venye unaendaka kwa klabu juu hiyo time tukiwa campus unajua kuna kupati nini. Unaona mtu hata venye anakuwa tipsy analewa nini. Hakuanga anaweza taka kukaribia dem, alikuanga anaogopa. Ubo hakuwa, mark my words, hakuwa gay. Alikuanga na interest kwa madem but alikuwa anaogopa. Sasa si kwa yani huyu boy alikuwa anakaa vizuri hadi mademu wenye walikuwa single kwa friend group yetu walikuwa wanamtaka, wanamcrushia, but yeye alikuwa na ignore signs zote. Hata ukienda kumsalimia, like unaweza pata demu ametoka kwake ameenda kwa huyu boy kumsalimia, na huyu boy hata mshika ama hata mfanyia anything ama hata muongelesha. Like unaweza enda hapo akuongeleshe tu salamu nini nini, alafu anyamaze. Sisema sijui, hakuwa introvert, alikuwa anaogopa tu. Ni wale maboy wenye I think tuseme tu ni hiyo nini inaitwa aje, anxiety yenye huwezi approach someone ukiwa peke yako. Maybe sasa mtu your friend akusaidie ku approach, of which hata mabeshte like maboy kwa hiyo group yetu, friend group yetu, walikuwa wanajaribu kumtafutia dem. Like unapata wamemchochea, amesema nileteni hiyo dem, nileteni hiyo dem. Dem akiletwa, boy hawezi fanya, hatafanya anything, hata kuongea ama anything, like atamsalimia tu na anyamaze, like ajikalishe tu. Unajua venye university kuna kuanga na hizo, kama uko na roommate na wewe ni mwanaume, unapata unapigwa exile kila weekend. Unapigwa exile kila weekend. Unapata wewe ni mwanaume, like uko na roommate, unapigwa exile kila weekend. Na wewe utawahi pigana. Sasa huyu boy alikuwa hivyo, alikuwa na roommate mwenye bado alikuwa kwa friend group yetu na hakuwa anapigana exile. Kila weekend anapigwa exile. Unajua venye kupigana exile, like campus kuna kuanga na a lot of pressure about kudate and so much. So ukienda campus na utoke hapo bila like kujua venye una approach mtu nini nini, itakuwa ngumu sana hapa nje juu kuna pressure, kuna a lot of peer pressure. Unaona this boy like roommate wangu anafanya hivi, pia mimi nataka nifanye hivyo. Unajua venye usharati imejaa. Unapata msichana like boy ako na wasichana kama watatu na wewe hauna. So kila weekend exile, kila weekend exile. Sasa this man alikuanga anaogopa wasichana. Kwa friend group yetu kuna wasichana walikuwa wanamcrushia. Ile ya like wanamtaka, wanamuonesha hadi signs, hadi wanatuma mabeshte zake, enda uambie so and so. Juu this man alikuwa anakaa poa, alikuwa na dress vizuri. So mademu walikuwa wanamtaka, wenye walikuwa single kwa friend group yetu. Walikuwa wanamtaka, wanatuma mabeshte zake, enda uambie so and so sijui nini nini nini. Unaona kwa text mtaongea kila kitu. Kwa text atakutext akuongeleshe, like akuambie vitu nasty and everything. But mkipatana physically maybe wewe uinitiate, si yeye. But sasa unajua sisi madem ni ngumu sana kuinitiate anything. Sasa utaanza aje? Like for example, mimi nitaanza aje kuambia mwanaume eti nataka tufanye tabia mbaya? Ni ngumu. Unaona, so kwa chat mkiongea, kijana atakwambia wale nikikupata hivi nitakufanyia hivi na hivi na hivi. Hebu mkuje mpatane. Mkishapatana hivi, kijana hana words, hana kitu ya kukuambia. Sasa this man, sisi tulikuanga, unaona venye unakuanga na una hype a person. Like sisi tulikuwa tunamhype. Tukiona dem ama tukienda mahali, like sema tumeenda party ama anything, tunamwambia wallahi unaona udem ako single hana mtu, tunamchochea tunamchochea tunamchochea. Si uboy atafuata udem. Akimfuata hivi, atamfuata waende wafike kwenye like ashindwe kumuongelesha kwa hiyo barabara. Hata kama barabara ni 1 kilometer, uboy atashindwa kumapproach. Mimi sijui alikuwa na shida gani, ni hiyo anxiety na anaogopa and so much. Yeah. Sasa sisi tulikuanga ni ile ya Tunamuuliza, mbona unataka kukaa single? Because sisi hatutaki mtu akae single kwa friend group yetu. Mbona unataka kukaa single? Yeye anasema, mimi sio single, mimi sijui nini, mimi natafuta dem, nikitaka dem nitatafuta nini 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 nini. But sasa sisi tulikuwa tushamjua venye ako. Tulikuwa tushajua anashindwa ku approach mademu. Sasa si tukakuja siku moja tukasema, this man walai lazima tumpate leo. Juu yeye haezi ita dem kwake. Haezi ambia dem kuja unisalimia ama anything. Nimekwambia uboy kwa chats mtaongea ile ya kuflirt and everything, but story na kukuja kwangu nisalimie sijui tufanye nini, ai, alikuwa anaogopa. Unaweza enda kwake, mademu alikuwa anajipeleka kwake, wanajirudisha tu kama hawajashikwa na mtu, anaogopa. Sisi tukaziambia, wewe mwanaume hautujui, haujui venye uko. Sasa this man alikuwa anashinda, kuna udem kwa friend group yetu alikuwa amecrushia, alikuwa anashinda anasema, oh, mimi napenda udem, sijui nikimpata wallahi akinikubali nitafanya hivi. Huyu dem hakuwa na mtu na alikuwa anapenda huyu boy, but sasa huyu boy alikuwa akituma marafiki zake, endeni mwambie so and so mimi namtaka sijui nini nini nini. Unaona dem hawezi kuja kukuambia niliambiwa unanitaka ama anything. Ni yes, aliambiwa unamtaka, so si uinitiate the communication. Like the conversation ni wewe unafaa kuinitiate as a man. Venye tu kuna kuanga na venye tu tumezoea. Kama mimi nimekucrushia, dem ana open up kwetu anatuambia, mimi nakwanga nimekufia huyu boy but siwezi muapproach. Na yeye boy anatuma marafiki zake anasema, endeni mwambie so and so mimi namtaka mbaya sana. So akipata chance akuje kwangu. Sisi tulikuwa hapo tunamuorganizia venye huyu dem ataenda kwake. Tukaambia huyu boy alikuwa na roommate. Tukaambia huyu boy roommate yake, wewe kijana, huyu mwanaume lazima weekend, coming weekend alale na udem kwa hii nyumba. So wewe boy akumpiga exile, tukamwambia sisi ndo tunakupiga exile because sisi tumechoka na huyu mwanaume. At first si atakufa kutu juu. No, yes, sikatai watu wana abstain, but sawa. Tukasema huyu kijana like kwanza hata tujue kama ako normal, kama anataka vitu like kama anataka dem ama hataki. Juu sisi tumechoka kumtetea kila saa. Tukienda mahali huyu kijana sijui nini nini, hata anaogopa wasichana. So si eti hataki wasichana, ni ile anaogopa. Si eti hataki mechi, ni ile hajui kuomba. Unaona? So kijana wetu tunaendelea kuumia tukiwa hapo na tunajua venye tuna organize mambo. Tukaambia huyu kijana, wewe weekend tunakupiga exile. This man tunakuja kumletea dem kwa hii nyumba. Dem alale hapa, dem mwenye amemcrusha na boy amecrusha udem. So either way, kitanda si ni moja. Kitanda ni moja, hiyo time alikuwa anaishi outside the school. So kitanda ilikuwa moja ile ya kubwa, wanalala wakiwa wawili. So kitanda si ni moja, hakuna venye huyu boy ata avoid kulala na udem. Na the moment atasikia tu atafunganisha na udem kwa hii nyumba, walai lazima ata initiate conversation. Sisi tukaplan kila kitu, tukapanga, tukaambia uboy tutakuja kwako Saturday mchana. Sasa sisi tumeplan tuende tushinde hapo Saturday mchana, ikifika usiku tujitoe mmoja mmoja mmoja, tubakishie huyu dem na huyu boy kwa nyumba. Alafu tunafunga nyumba na tunaenda na key. Juu ilikuwa lazima ivane whether they like it, like whether this man likes it or not. Ilikuwa lazima ivane. Like for part 2.